Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku ya leo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kuhudhuria harusi ya kifahari katika eneo la Nakuru. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na unapoangalia kwenye skrini yako ni kwamba bindie Kalonzo Musyoka ambaye anajulikana kama Damari Saada ameweza kufanya harusi siku ya leo, na ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa viongozi mashuhuri ambao waliweza kuhudhuria harusi hiyo katika maeneo ya Nakuru, na viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya Eugene Wamalwa vilevile aliweza kuhudhuria harusi hiyo, ambapo bindie Kalonzo Musyoka aliweza kupata jiko siku ya leo, na ambapo viongozi mashuhuri akiwemo Uhuru Kenyatta na viongozi wengine waliweza kuhudhuria hafla hiyo ama harusi hiyo, hili likionyesha kwamba sasa Uhuru Kenyatta bado anafanya kazi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Uhuru Kenyatta akamuunga mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ili aweze kumwondoa William Ruto mamlakani mwaka 2027. Ni hayo tu kwa sasa, sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Uhuru Kenyatta kuweza kuhudhuria harusi ya bindia Kalonzo Musyoka ni ishara kwamba ako karibu na Kalonzo Musyoka ama unafikiria kwamba tu ni masuala ya urafiki?